Karibu katika kipindi chetu cha The Iron Lady. Leo tumemtembelea Mama Fatuma Makongoro kwa jina maarufu Bi Mwenda hapa nyumbani kwake Kivule jijini Dar es Salaam, ambapo katika kipindi hiki tutamfahamu vizuri Mama Fatuma Makongoro. Mimi naitwa Kulthum Ali, karibu. Mama, karibu katika kituo chetu cha Daily News Digital.
Nashukuru sana na nyie karibuni kwangu.
Tumefurahi leo kukuona, miaka mingi hatujakuona, kwa hiyo tumeona leo tukutembelee kidogo tuzungumze mawili matatu.
Karibuni sana.
Sanaa yako ya uigizaji ulianza lini hasa?
Mimi ni siku nyingi sana nimeanza. Tangu mwaka, tuseme tangu niko shule nilikuwa mtu napenda mambo ya michezo michezo. Sasa nilikuwa naishi uwanja wa ndege, tulikuwa tunakaa na mama mmoja anaitwa nani, Zenadiri, walikuwa na wako Radio Tanzania.
Ndio.
Basi nikawa namwambia nani, vipindi vyenu vya radio mimi waga navipenda. Ningepata na mimi nafasi naweza ningekuja hata mkaninani. Akasema sasa hivi tunamalizia tu season hii ya mwisho, lakini tutaanzisha kikundi chetu. Sasa tukianzisha takuja nikwambie. Kweli wakaanzisha kikundi cha Kaoli, ndo akaja akaniambia, ndo nikaanza hapo mwaka 98. Nimeenda hivyo hivyo mpaka sasa.
Na labda umejifunza vitu gani baada ya kuanza hii kazi ya sanaa ya uigizaji?
Kwanza kukutana na jamii mbalimbali, familia mbalimbali, kukutana na mazingira tofauti na ambayo nilikuwa naishi. Ni vitu vingi kwa kweli sana ambayo imenisaidia kuvijua na kuvifahamu na kama nilikuwa navyo ambavyo nilikuwa labda sivipendi, labda nikavipenda, ambavyo nilikuwa navipenda nisivipende kwa ajili ya sanaa.
Na sasa hivi labda uko wapi tangu umeanza kufanya hii sanaa?
Sasa hivi kwa kweli naishukuru sana kazi ya sanaa mwandishi. Maana imefanya nimetoka kule nilikokuwa mimi. Sasa hivi ndio naitwa Fatuma sasa. Maana karibuni sana ndoto zangu ndio sasa hivi nimezipata kwa kweli.
Tanzania wangependa kufahamu vitu gani, kwa sababu kuna mwingine mtoto labda kike leo hii anataka labda kuwa kama wewe, kuwa mwigizaji kama wewe, wako ambao wanaofuata unakuwa kama role model wao. Sasa vitu gani?
Unajua katika kazi yoyote ile ambayo unaipatia riziki lazima uiheshimu na uipende. Kwanza uipende. Ukishaipenda utaipokea, alafu utaifanyia kazi. Sasa lakini wengine unakuta ile kazi kalazimisha kuifanya. Unaona? Anakuwa tofauti. Yeye kazi iko hapa na yeye mwenyewe yuko hapa. Haji katikati ya kazi akaongoza ile kazi akaivaa ile kazi. Anavaa huko anatoka, hutapata mafanikio yote. Hata kama uko ofisini. Hata kama we mwandishi, kazi ya uandishi nadhani ilikuwa labda ulikuwa unapiga picha, na mimi ningekuwa kama vile na mimi hivi. Ukaja ukajali ukawa mwandishi. Ndio maana umeivaa, nadhani imekuwa koti yako.
Ulishawahi labda kupata mafunzo yoyote ya uigizaji katika maisha yako?
Hapana.
Ni kipaji ama ni nini?
Sijapata. Tuseme labda iko kwenye damu.
Iko kwenye damu.
Maana waga hata nikiwa mbele ya kamera waga vitu vinanitoka tu, sielewi vinatoka wapi. Na vitamka, lakini kisha vitamka watu wanavikubali. Au na script unapata mambo ya script na nini, lakini sana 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 waga mi waga vinanitoka vitu tu twi. Unakuta nikitoa kitu lazima kitasambaa. Kama vile nilikuwa nasema misosomoro misosomoro, so unaona nilipata matunda.
Misosomoro ndo nini? Nini hiyo misosomoro?
Sisi kwetu kula
Kula misosomoro.
labda unakula kama yale manini kuna maboga fulani hivi waga naita mung'unye.
Mamung'unya.
Si unayakomba yale, sasa sisi tunasema unasosomoa.
Unasosomoa.
Kama vile na cheko langu lehehe walele, basi limeshakuwa. Sasa waga vinanitoka vitu vingi vingi, lakini ndio hivyo tena. Lakini sijasomea hata siku moja.
Sijasomea. Wewe umesoma elimu yako mpaka mwisho ya miaka la saba tu.
Labda la saba tu basi.
Kwa hiyo hukutaka kabisa labda kuendelea kusoma ama ilikuwa?
Unajua si, mimi kweli nilizaliwa na baba na mama, lakini baba alikufa na mwaka mmoja miwili hivyo au miwili na nusu. Na mama naye akaja akafariki na miaka 8. Tulilelewa na bibi yetu kizaa mama. Sasa unajua tena nilipofikia ndio niliona kwamba hatima yangu ilikuwa pale.
Ukiwa pale. Lakini sasa ndo sanaa ya uigizaji ndo ikakubeba.
Nashukuru sana kwa kweli. Bila sanaa nisingekuwa niko hapa.
Okay, safari yako ya uigizaji labda ungetaka kuambia nini Watanzania, kitu gani ambacho unajivunia leo ambacho unaweza ukasema kwamba hii ni faida ya sanaa ya uigizaji kama mwanamke?
Mimi uigizaji wangu, unajua tulivyoingia kwenye kundi lile la Kaole, tuliwakuta wale wazee wote ambao walikuwa redio wale. Wote walikuwepo. Alikuwepo marehemu Mzee Pwagu, marehemu Kipara, marehemu Mama Mbiriki. Yaani tuseme wote ni marehemu Bi Zenadiri yule aliyenipeleka Sauda. Nani huyu Bihindu. Yaani wale watu walikuwa wamesha kuwa ni watu wa makamu. Basi walikuwepo wazee mzee wa nidhamu, mzee ambaye wa ushauri. Yaani tulikuwa tunaishi kama familia na wana kabla ya nani ya kuanza mazoezi au kuanza kufanya kitu chochote cha sanaa wanatuweka darasa kwanza. Yaani tulikuwa tunaishi nao kama mtu, yaani kama
Kama familia yani.
licha ya familia, yaani tuseme kama wale walikuwa ni wazazi wanakaa na watoto wao, sasa wanawapa usia. Sasa kitu kikubwa sana ni nidhamu kazini. Awe mkubwa yuko mbele yangu ananielekeza nitamheshimu, awe mdogo nitamheshimu. Na uvumilivu pia.
Tangu umeanza kufanya hii sanaa ya uigizaji, labda kazi zako umetoa kazi ngapi kwa ujumla, labda unaweza ukazifahamu kwamba hizi ni kazi ambazo ni za kwangu mimi kama mimi Bi Mwenda,
Sijawahi. Mimi waga naajiriwa tu basi.
lakini huwezi ukatathmini kwamba umefanya kazi kiasi gani?
La, ni jingi wewe mtoto. Wewe nadhani ulikuwa shule labda.
Nyingi sana. Miaka mingapi?
Tangu 98 niko kwenye media.
98. Sasa hivi itakuwa ni miaka zaidi ya 20, si ndio?
Unaona? Nyingi.
Nyingi sana.
Na mimi naona hii karata yangu ilikuwa inapendwa na madirector wengi tu. Unaweza ukakuta kitu kimetokea pale, mchawi mwite Bi Mwenda, sijui mlomba, mwite sijui nini. Yaani unakuta sasa
Yaani ile karakta ngumu kweli yani.
yaani ni ngumu, lakini mimi nilitendea haki kabisa kwa kweli, sio siri. Alafu sasa hivi mtu akinipa karata nyingine tofauti, siwezi kwa kweli.
Utake.
Wewe na
Na kitu gani labda kilikuvutia hiyo kupitia hiyo characters?
sikuvutiwa, mimi nilipewa na director tu basi. Sio tu sanaa huwezi ukajivutia useme kwamba mimi napenda niwe ofisa katika nini story hii. Story ndio inakupeleka pale ulipo. Madirector hao na wao ndio walikuwa wachawi wakubwa kwa kweli, sio mimi. Maana mimi ndio nilikuwa nasoma script zao jinsi zimeandikwa, mimi nazitendea kazi. Hawa au madirector ndio wangekuwa wanawatafuta wanawauliza kwa nini mnakuwa wachawi. Mimi ni mjumbe tu jamani.
Na labda jamii ilikuchukuliaje?
Walinichukia sana. Yaani nilikuwa napata na vipigo, sio siri. Lakini ningekuwa mtu wa kukata tamaa, ningekuwa ningeishia njiani. Hata mafanikio ambayo ninayo kwa sasa hivi nisingekuwa nimefika hapo. Lakini nisema hapana. Maana hata Hata vile nilikuwa ni mpenzi sana wa kuangalia sinema za zamani, sinema za Kihindi, sijui sinema za Kizungu kwenye majumba ya sinema. Hasa nilikuwa naona kile kitu ambacho mimi nimepewa, mbona wengine wale wa huku nje walikuwa wanavifanya kama Dracula. Unakumbuka sinema ya Dracula uliiona?
Mm. Mm, niziona.
Yule alikuwa anafufua watu anakula.
Mm.
Na unaona kwamba anakula yale alafu anaingia kwenye jeneza.
Mm.
Unaona?
Mm.
Sasa mbona wao wanafanya, mimi hii kubadilisha mtoto sijui kuwa nyau, sijui kubadilisha chakula kuwa majani.
Mm.
Sasa sio wewe, ni kamera ndio inahamisha hii inaleta hapa. Na hii kamera ndio angekuwa naiuliza, sio mimi. Inapasua ukuta hivi mtu anatokea pale, sio mimi.
Eh, sio wewe, ni kamera hiyo.
Inanipaisha huko, sio mimi. Ni kamera. Hao wazungu hao bwana, acha nao.
Na labda kuna changamoto gani ambayo unasema sawa, unasema kwamba jamii wengine walikuwa wanakuchukia. Kuna changamoto labda nyingine ambayo labda umeipitia wewe ukiwa kama mwigizaji?
Changamoto hiyo ya kuzomewa, utauzomewa. Sababu alikuwa anazomewa na watoto, huyo mama mchawi, roho mbaya, sijui nini. Lakini mimi nikishasikia kitu kama kile, kwanza mimi afu sijua gani na kukoje, nikishaona kwamba misururu sana sana hao watoto ndio wanaanza.
Mm.
Mtu mzima atakuwa na shughuli zake. Unajua watoto wadogo ndio wanaweza akakutajia filamu mwanzo mpaka mwisho wake.
Mm.
Maana si wanakuwa wanaangalia mwanzo mpaka mwisho. We mtu mzima utaangalia dakika moja utaenda kwenye shughuli zako. Basi nikiona kama watoto wanne watano wameanza msururu kuanza kunisindikiza, hapo anachukua pamba na ziba ndi.
Mm.
Basi takalona wanazomea, sio wanaimba.
Wanakuimbia ama inakuwaje? Ha!
Wanaimba unawachekesha nini? Wanaimba roho mbaya huyo, mama mchawi Bi Mwenda huyo huyo huyo. Yaani hapo nimeshaweka nta kwenye masikio, mimi nitaendelea na shughuli zangu au nitaendelea na safari zangu. Basi
Okay. Unaweza ukasema kwamba sanaa ya uigizaji umepata mafanikio?
namshukuru Mungu nimepata
Mm. Mafanikio kama yapi labda?
mafanikio, nina nyumba kama hii, nimesomesha marehemu mdogo wangu aliniachia watoto, nimewasomesha mpaka nimeozesha.
Mm. Ndio.
Marehemu mwanangu naye aliniachia mtoto, nikamsomesha, nikamwozesha.
Mm.
Nimepata nyumba, nimepata usafiri. Alhamdulillah, kwa kweli namshukuru Mungu.
Na labda unaionaje sasa hivi sanaa ya uigizaji hasa kwa upande wa waigizaji in general wa kike? Wewe unaweza ukazungumzaje kutoka miaka ya 90 na miaka sasa hivi ya 20?
Kuna mabadiliko makubwa sana. Maana ile miaka 90 kulikuwa hamna vitendo vya kazi ambavyo sasa hivi vipo.
Mm.
Mtu ulikuwa unaweza mkawa mna shoot mkatumia kamera moja tu.
Ndio.
Unaona? Na ndio ilikuwa inakwamisha uendeshaji. Lakini sasa hivi utakuta kamera nyingine imekaa huku, nyingine huku, sijui hivi, sijui hivi.
Mm.
Vitu yani sasa hivi vitu vya nchi inavyozidi kupanuka na vitu ndio vinavyozidi kupanuka vya sanaa.
Mm. Kwa hiyo sasa hivi maendeleo yamekuwa zaidi katika sekta ya sanaa.
Sasa hivi kwa kweli maendeleo ambayo yuko kwenye sanaa kwa kweli aache mchezo kwa sasa hivi.
Mm. Mm.
Yaani aishikilie sanaa. Sanaa itamvusha. Sanaa ni kama kazi zingine, kama mtu anavyo anaenda ofisini, yuko benki, sijui yuko wapi.
Mm.
Maana si unapata riziki, unasomesha, una kama kulipa kodi ya nyumba unalipa, inakufaa wewe na matumizi yako nyumbani na familia yako.
Mm. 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 Ndio.
Ile ni kazi uiheshimu, uipende, utafanikiwa tu.
Mm. Mm. Na unaionaje sanaa ya uigizaji kwa mtazamo wako?
Mimi kwa kweli nimeipenda binafsi.
Mm.
Ni nzuri. Ni nzuri kufuata na masharti yake. Si ndio nakwambia ukiipenda.
Mm.
Ukiwa na nidhamu kwa wakubwa zako, awe mdogo awe mkubwa, mheshimu, maana yeye ndiye anakudirect. Yeye ni kama remote yako sasa anakupeleka hivi. Fanya hivi, fanya hivi. Wewe elewa umeingia kwenye sanaa, shika kazi ya sanaa. Uache tena mambo mengine ya pilika pilika mara huku mara huku. Utakuta unasema sanaa ni mbaya, kumbe wewe ndio ulikuwa mbaya, sio sanaa.
Mm.
Maana ukufuata masharti ya sanaa jinsi yalivyo.
Mm.
Lakini ukiipenda hii kazi ya sanaa, mbona utafaidi? Wangapi wamefaidi? Ni wengi.
Mm.
Kwanza wote sisi Watanzania wote ni wasanii. Hata wewe mwenyewe msanii.
Mi sio bwana.
Wewe ndiye mwandishi, ni msanii, maana si unabuni vitu unaandika. Ni msanii.
Ah,
Kameramani pia ni msanii, maana anatafuta shoti ya mtu pale, ni sanaa hiyo pia.
ni msanii. Ndio.
Msusi ni msanii pia, ni sanaa hiyo.
Ndio.
Uwe mchunga ng'ombe pia utakuwa ni msanii, maana utampeleka ng'ombe kwenye malisho, ni sanaa ambayo umevumbua ng'ombe wako waende wakale wapi.
Mm,
Yaani tuseme kila binadamu yote ni msanii. Sema tu wasanii kwa ajili wanatuona kwenye kioo tunaloloma, wanaona kwamba hatufanyi kazi, lakini tunafanya kazi kubwa sana.
mm, mm,
Kwanza tunaelimisha. Kama mi kazi yangu hii, karata yangu hii nilikuwa naelimisha. Alafu ulikuwa unakuta mtu mzima akinichukia mimi nimemgusa. Maana ile kazi anaifanya. Na mimi huwaga napiga vita mtu asifanye vitu kama vile. Lakini hawanielewi, wananiita mimi mchawi.
mm, mm.
Lakini mimi sio mchawi. Namkataza yule ambaye anafanya vile vitu.
Okay. Na nini labda matarajio yako ya baadaye katika sanaa yako ya uigizaji?
Katika sanaa yangu ya uigizaji, mi naomba Mungu tu azidi kuniweka, anipe uhai, nitazidi kuonesha wadau wangu kwamba kitu gani ambacho kipo kwangu mimi.
Mm,
Tunaomba uzima tu kwa Mungu.
mm. Na unafikiri kwamba sanaa ya uigizaji kwa sasa hivi inalipa?
Inalipa mama wewe, inalipa.
Mm, okay. Mfano inalipaje labda kwa kiasi gani?
So unakuta msanii ana watoto, amepanga nyumba, lakini analipa.
Mm, mm,
Analipa kodi ya nyumba, anasomesha watoto, anafanya hivi mpaka uje ufikie, sijui uwe sijui umetoka pale umekuwa labda umefikia idea fulani, lakini chimbuko lako umetoka kule kwenye sanaa.
mm,
Ni jitihada yako jinsi utakavyokwenda na hiyo sanaa yenyewe.
mm. Inategemea na kazi utakayoifanya.
Ndio hiyo hiyo ya sanaa, lakini uelewe kwamba ni heshimu.
Mm,
Kwanza ukiipenda tu ile kazi, wewe mwenyewe unaiona matunda yanateremka yenyewe.
mm,
Sio uilazimishe. Maana mimi nitailazimisha sanaa, kumbe mimi ni sijui ni, tuseme sijui nini, au mimi ni napenda sanaa, lakini akili yangu yote napenda niwe naibia watu.
mm, mm.
Uone hapo, sitafanya kazi ya sanaa.
Ndio,
Mawazo yangu yako kule kwenda kuwaibia watu.
ndio.
Unaona, nikienda kule nafanya vizuri, lakini nikija huku sifanyi, maana siko hapa.
Mm. Na sasa unawaambia nini waigizaji wachanga wa sasa hivi? Unawaambia kitu gani ili waweze kujifunza kwa wasanii wakongwe kama wewe?
Wapende tu sanaa, wapende hii kazi, wapende kazi, waheshimu director wao jinsi anavyowa direct, na heshimu karata ambayo anapewa, sichague. Leo tumekupa kazi mwandishi, tunakupa kazi ya Bi Mwenda ifanye, naona kwa ajili ya jinsi ulivyo
Mm,
picha yako na hii story inaenda kwako. Ah, mimi hiyo sitaki, nataka hivi ufanye.
mm, mm,
We msikilize yule ndiye anakuremote wewe. Ukiifanya, ukiitendea haki, mtu mwingine atakuona pembeni na huyu atakuita.
mm,
Yule mama nilimwona amefanya ile kazi, tukimuita labda siwaga wanakaa pamoja tu wale watu. Mnaonaje tukimpa hii karata? Anaiweza, anaiweza, mbona pale aliweza, labda tumzidishie kumuongezea ujuzi.
mm. Okay. Naam, tumeweza kumsikiliza Mama Fatuma Makongoro Bi Mwenda wasifu wake mzima alipoanza kazi ya sanaa ya uigizaji mpaka sasa hivi katika kipindi chetu cha The Iron Lady. Tukutane wiki ijayo katika kipindi kingine cha The Iron Lady. Kumbuka ulikuwa nami, mimi naitwa Kulthum Ali, hapa hapa Daily News Digital, TSN ni zaidi ya habari.